To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 7 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Lakini pia tunao taarifa njema kutoka Helabet ambao hawa wanakupa odds bomba, lakini pia wanakupa bonus za kutosha kuweza kubeti. Pia Da City Classic Barbershop pamoja na Smart Fashion ambao ni wauzaji wa nguo za kike Kariakoo, wanapatikana Raha na Mchikichi. Basi watembelee ili kuweza kupata nguo zao bora pasipokuwa na gharama kubwa. Na moja kwa moja katika udukuzi wa kurasa za mbele katika siku hii ya leo, ninalo gazeti la Mwanaspoti ambalo limeweza kuandikwa na kuweza kupewa nafasi kubwa katika siku hii ya leo. Na habari kubwa katika gazeti hili inamuonesha rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia yupo makamu wa rais wa Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Yanga anga kwa anga, Yanga anga kwa anga, Engineer Hersi na Arafati wafuata mashine mpya tatu Afrika, Simba waenda kwa kina Pacome, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga anga kwa anga, huku Hersi na Arafati wafuata mashine mpya tatu Afrika, Simba waenda kwa kina Pacome, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 na ukurasa 7 na ukurasa 9. Na habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti linaandika usikubali kulala, usikubali kulala, Coastal Union sasa wameamua, huku habari nyingine ikiandika Pamba kati ya ufalme wa Aziz Ki na Chamba, Pamba katika ufalme wa Aziz Ki na Chama, huku kikapu da yaacha watu vinywa wazi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Spoti. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Spoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Geita Gold, na habari hii inaandika Kagoma Yanga mambo safi, Kagoma Yanga mambo safi, huku Coastal Union yatakata kimataifa, Costa yatakata kimataifa, na Yanga Sport Club kuweka rekodi CRDB FA, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba Sport Club yaendeleza ubabe, yaichapa Tabora United goli 2-0 katika dimba la Chamanzi, huku habari nyingine ikiandika Azam FC yaikalisha Mtibwa Sugar yashinda 2-0 Manungu Complex, huku dili la kumuuza Jesus la pamba moto, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha Stephane Aziz Ki, lakini pia huu ni Max Mpia Nzengeli, na habari hii inaandika ubingwa wa Yanga ni swala la muda haizuiliki, ubingwa wa Yanga ni swala la muda haizuiliki, Hersi kushtusha majembe toka Kongo, linaandika gazeti la Spoti Uelekeo katika ukurasa 6. Gazeti la Spoti Uelekeo linaandika Simba yaibamiza Tabora United goli 2-0 na Singida Fountain Gate yamtupia kirago Hussein Masanza, huku habari nyingine inaandika Komasava wa Diamond gumzo nchini, huku habari nyingine ikiandika wanasimba wampigia chapuo Mgunda. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ipo kocha Miguel Gamondi, lakini pia wapo baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Yanga. Na habari hii inaandika kazi ipo, Azam dhidi ya Simba, jino kwa jino, Feitoto akomaa na Aziz Ki, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 6. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika PSG ni kusuka au kunyoa leo hii UEFA, huku Gamondi abadili gia ngani ubingwa bora, huku habari nyingine ikiandika Mgosi tutwa ubingwa bila kupoteza mechi yote, na Maniu kumrejesha Sancho out, huku Fani atua Warabuni kumvaa Yuski. Linaandika gazeti la Sport Tanzania leo katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo hapo jana dhidi ya kikosi cha Tabora United, na habari hii inaandika Simba yairarua Tabora United goli 2-0, huku Mgunda azidi kuwapa furaha wanamsimbazi, wazoa alama 3 kwa Tabora United, waipa salamu Azam FC, huku Azam FC hefu za takata ligi kuu Tanzania bara. Naandika gazeti la Majira katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 3. Na nikiweka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo Ladack Chasambi, Mzamiru Yassin, yupo Michael Fredi pamoja na mchezaji mwingine huyu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika EF Sport Club yechapa Namungo goli 2-0, huku habari nyingine inaandika Simba Azam Ihefu zavuna pointi kwa wapinzani wao, na wakueleweka ubingwa Yanga wachukulia kila mechi kama fainali. Katika ukurasa 6, ukurasa 3 na ukurasa 22 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Taifa Tanzania leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa uchukuzi, na habari hii inaandika SGR itakavyowashusha gharama za maisha. SGR itakavyoshusha gharama za maisha. Serikali yatangaza mkakati ya kuweza kupunguza gharama za usafirishaji, mfumuko wa bei na kuzuia uharibifu wa barabara. Wabunge walilia SGR wafunga barabara ya ujenzi kususa. Huku habari nyingine inaandika mateso wasafiri mikoa ya kusini, na Majaliwa sasa atwisha maRC zigo la haki jinai, linaandika gazeti la Sport la Mwananchi katika ukurasa 6. Mkakati wa serikali ATCL kuweza kupasua anga, na Boniai Malisa walivyofikishwa kizimbani Kisutu, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 7. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.